Ushafika kazini?
Hapana, bado sijafika.
Kama bado, naomba urudi nyumbani maana nina mazungumzo na wewe ya umuhimu sana.
Sawa mke wangu, nipo njiani. Nakuja sasa hivi.
Sawa, Mungu akufanyie wepesi ufike salama.
Na mke wangu, nimesikia wito wako.
Samahani sana mume wangu kwa kukatisha majukumu yako ya kazi.
Bila samahani.
Mume wangu, mimi maisha ya kukaa na hofu kama kunguru nimechoka. Hivi ni lini utamwambia mke wako kuhusiana na ndoa yetu? Naumia mume wangu. Na mimi nahitaji kuwa kama mwenzangu. Leo hii nafika siku kama wiki mimi na wewe kuonana kwa nadra. Eh? Hivi ni kweli mume wangu?
Siwema mke wangu. Hii mimi ni mke wangu na wewe pia ni mke wangu. Nahitaji muda kumwambia. Wala sijakataa mimi kwenda kumwambia yule. Lakini kuna nafasi nikiipata mimi nitamwambia bila shaka yoyote. Na nina imani utakuwa wewe huru na yeye pia atakuwa huru. Unajua fika kabisa nimekuwa wewe kutokana na yeye na matatizo yake. Ninachokuomba wewe kuwa mvumilivu. Mimi nitalifanyia kazi hiyo swala lako. Sawa mke wangu?
Sawa. Kwa kuwa wewe hujali na wala huwazi chochote, na ndio maana unaniongelea hivyo. Ila ingekuwa mimi ni wewe, na imani na ungeumia kama mimi ninavyoumia.
Ondoa shaka. Nisikize mimi, mimi ndio mume wako. Wewe utakumsikiza nani sasa? Hmm?
Mimi nina hofu mume wangu kwa sababu sina uhuru na wewe. Nakuomba mume wangu, nakuomba. Nenda kamwambie mkeo ili na mimi niwe na uhuru. Najua umenioa mimi kwa sababu ya shida za mke wako, lakini hizo shida na mimi sizitaki zipitie tena upande wangu.
Kuhusu uhuru utaupata tu mke wangu. Eh?
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba ulifanyie kazi.
Sawa. Mimi nitalifanyia kazi. Pole. Ah, basi mimi nakwenda zangu.
Sawa, kazi njema.
Shukrani sana mke wangu. Siwema. Pole.
Nishazoea.
Ila mimi ni mtu mzima.
Shemeji,
Ndio shemeji.
mimi ninachokitaka hapa ni ukweli tu, na daima ukweli unamweka mtu huru. Hebu niambie mume wangu yuko wapi? Maana ndio rafiki yake mkubwa kabisa. Ukimkosa mume wangu nakupata wewe. Watu wakikosa wewe wananiulizia mimi, wanakuja kumuulizia mume wangu. Kwa hiyo nyinyi marafiki sana wakubwa. Hebu niambie ukweli uko wapi hapo katikati?
Shemeji, ninachokifahamu mimi, Zomboko mara ya mwisho aliniaga kwamba anasafiri na anaenda mkoani. Umeona? Toka siku aliondoka, baada ya siku 2 kupita, ndio imekuja changamoto ya mawasiliano. Hata mimi mwenyewe ninamtafuta huyu bwana simpati. Hicho ndicho ninachokijua shemeji yangu, sina kinginecho.
Shemeji, hebu sitaki kufika kote huko. Tanzania hii mikoa yote imetapakaa minara, mpaka kijijini kote minara kote imesambaa. Serikali imejitahidi katika hilo. Sasa ni kijiji gani ambacho alichokienda kiasi kwamba hapatikani kwenye simu?
Shemeji, unajua hii nchi yetu ni kubwa sana. Kuna mikoa shemeji, unaweza ukaenda Huwezi ukaamini utakachokiona. Unaweza ukaenda sehemu nyingine mawasiliano hakuna. Unaweza ukaenda ndani ya vijiji vingine hakuna umeme.
Shemeji, sisi tuna nishati nyingi, nishati za umeme nyingi, kuna sola, eh? Vitu ni vingi. Sasa mtu apatikane siku mbili siku tatu, tunaenda siku ya tano leo. Hata huo umeme ulioisha, umeme gani shemeji yangu jamani? Mbona unataka kunipa moyo vitu ambavyo mimi sivielewi hapa?
Shemeji, kiukweli sina kingine ninachokijua zaidi ya kufahamu kwamba huyu bwana yuko safarini. Lakini shemeji, mimi ninachokuomba ondoa shaka, vuta subira, muombee dua mumeo, eh? Kwani hata Mwenyezi Mungu anasema yuko pamoja na yule mwenye kuwa na subira, eh? Kwa hiyo ya kupasa wewe kukaa na kumwombea dua mumeo, safari aliyoenda aweze kurejea salama.
Moyo wangu unaniambia kwambia uniambie ukweli.
Sasa shemeji, labda unachokitaka mimi ni kuongopee.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa shemeji. Hamna shida. Asante pia, nashukuru kwa ushirikiano.
Mimi nashukuru shemeji kwa kuwa umenielewa. Basi mimi naomba ruksa shemeji yangu.
Sawa.
Asante shemeji. Basi mimi naomba ruksa.
Karibu tena. Sawa, karibu tena.
Haya, asante sana shemeji. Kimpata tu kwenye mawasiliano nitamwambia akupigie.
Hapo popote pale shemeji yangu kimpata mwambie na namhitaji. Lazima kutakuwa na kitu, na hicho kitu lazima nikijue. Anapoongea uongo tu, macho yake yanaeleza. Sasa basi, wao wakijua hivi, mimi najua vile. Nitajua tu yaliyomo yamo.
Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji.
Mi nahisi hataki kunielewa, maana sioni dalili yoyote, na kama itaendelea hivi, mimi naona kama vipi ni bora nidai talaka yangu.
Shemeji yangu, najua unaweza ukatoa hukumu kwa mumeo pasipo kuelewa kosa lake. Unaelewa vizuri? Mimi ninachoamini Zomboko anakupenda kwa dhati, na ndio maana hata swala lenu la ndoa hakutaka lichelewe hata kidogo. Haya mengine shemeji, katika ndoa ni changamoto tu za kawaida, na mradi umeniita na umenieleza, mimi nitamtafuta Zomboko, nitakaa naye, kwa sababu mimi Zomboko kwanza ni rafiki yangu, pili ni mshenga wake. Nitamuuliza ana changamoto gani inayomsababisha ifikie hii hatua.
Shemeji, imefika hatua sasa akiwa kwake ananiambia nisimpigie simu, na tena haitoshi, tangu tumalize saba, hii ni wiki ya pili sijamuona. Sasa kama mimi binafsi nitajisikiaje kama mke? Labda kulikopo hamna haja ya kuoana, ni heri tungeishi tu kama michepuko.
Shemeji, mimi nikutoe shaka katika hili. Kama nilivyokuahidi, nitalifanyia kazi na mrejesho utaupata shemeji yangu. Ondoa shaka. Katika maisha ya ndoa shemeji, changamoto lazima. Sidhani kana kwamba Zomboko alikuoa wewe aje akutelekeze tu katika maisha kama haya. Hapana. Najua wewe ni mke, tena mke halali kabisa, na ndoa yenu imeswihi mbele ya Mwenyezi Mungu, eh? Na Mwenyezi Mungu ametuhusia sisi Waislamu tuoe wanawake tunaowapenda tukiwa na nafasi mpaka wanne.
Sasa yeye itamshinda kwa wanawake wawili?
Sawa shemeji, mi nimekuelewa, ila naomba hili swala lisichukue muda.
Shemeji, hilo ondoa shaka, ndani ya siku 2 majibu yatapatikana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, maana kunapoendelea mimi uvumilivu utanishinda kabisa.
Shemeji, wewe ni mtoto wa Kiislamu na ukiangalia babako alikuwa shehe msikitini. Hayo sio maneno ya kutamka shemeji yangu. Kuwa na subira. Tumehusiwa sisi, inna Allaha maswabirina, kila mwenye kusubiri yuko na Mwenyezi Mungu. Leo unayaona haya mazito, lakini yanaweza akawa mepesi mbele ya safari. Kesho na kesho kutwa utakuja kujilaumu shemeji yangu. Usifikie huko na kuomba sana.
Basi sawa, mimi nasema nashukuru.
Shemeji yangu, sio hivyo bwana. Basi mimi naona ngoja nikuache ili niende katika mizunguko yangu nimtafute huyu bwana ili niweze kuonana naye tuyaongelee haya maswala shemeji. Haya, asante shemeji.
Mke wangu, hivi ni yale yale toka mchana au kuna mengine tena? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja unielewe. Kama nilivyokuambia, nilibana na kazi. Alafu isitoshe na changamoto ya simu mie pia ikawa inasumbua. Lakini mwenzangu hutaki kunielewa kwa nini?
Hivi kwa nini tunafanyana watoto? Nakuuliza, kwa nini unataka tufanyane watoto? Niambie ukweli, ulikuwa wapi? Na ni sehemu gani ambayo wewe mawasiliano hupatikani na hakuna mtoto anajua wewe ulipo?
Mke wangu, naomba unielewe ninachokwambia. Changamoto ilikuwa simu. Na hapo ninapokaa kwenye hiyo kazi, yaani mtandao ni wa shida sana. Isitoshe, hii kazi naifanya sio kwa faida yangu mimi peke yangu, na wewe pia.
Bado havijaniingia akilini. Hebu nijaze kwanza yale matirio mimi yaniingie akilini mpaka nikuelewe. Ni eneo gani ambalo wewe uwepo rafiki yako Pachana asijue wewe upo wapi? Ndugu yako yoyote asijue wewe uko wapi? Hebu niambie ukweli, ulikuwa wapi?
Mke wangu, hapo ndio tupishana kelele. Lakini ukweli ninakwambia ni huo.
Yaani bila kuniambia ulikuwa wapi, basi maisha yetu yatakuwa ndio hivi hivi. Kama usiponiona hapa, utaniona chooni, lakini sio chumbani. Yaani bila kuniambia ulikuwa wapi, basi maisha yetu yatakuwa ndio hivi hivi. Kama usiponiona hapa, utaniona chooni, lakini sio chumbani.
Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, uo wivu, usizidishe ukaniroga.
Hongera mdogo wangu kwa kuipata ndoa. Ila mdogo wangu, wanaume wote hapa mtaani wamekosa. Unaenda kuolewa na lile zee. Zee ambalo limekula chumvi nyingi, chumvi imekuboa mwilini. Vijana wenzao hujawaona. Ambao uko na lile babu. Kiasi kwamba yaani unaweza ukalisalimia mara saba. Kila ukilienda shikamoo, kuli shikamoo. Ni sisi sana baba yetu mzazi.
Hana hata level ya mjomba hana bali, ni baba. Mdogo wangu. Sio unaenda kujitia mikosi wewe. Hivi mdogo wangu umekutwa na nini? Una kitu gani kimekuchanganya mpaka unaenda kuolewa na huyo mzee?
Sasa dada, umekuja kunijulia hali yangu na kuniona au umekuja pale unitukanie mume wangu?
Sijaja kutukania mume wako mdogo wangu. Ila tu nimeshangazwa na hii taarifa kwamba wewe umeolewa mke wa pili tena mitala. Ndoa ya mitala. Mke wa pili mdogo wangu. Fikiria huyo mwanamke wake huyo babu anafikiria nini? Yeye mzee mwenzie akaenda kuoa dogo dogo kama wewe. Unataka uje urogwe mdogo wangu wewe kichaa? Eh? Dada yako bado anakupenda, tumezaliwa hawa wawili tu. Mimi ndio wa kwanza, wewe ndio wa pili. Unataka uwe kichaa mdogo wangu, unaweza kukutafuta mkimbilia huku, umeenda huku, umefanya hivi. Mdogo wangu unataka kuvaa mifuko kichwani?
Je, hayo maneno unayoongea ndio mume wangu anaingia hapa anasikia. Unadhani atakuchukuliaje? Au unataka kesho na kesho kutwa uje useme mume wangu mimi ana roho mbaya, hataki mashemeji zake waje nyumbani?
Mdogo wangu umerogwa, sio bure. Sio akili yako hiyo. Ule mzee atakutafutia matatizo kwa mwanamke wake. Ndoa ya mitala sio, yani ni hatari hiyo ndoa ulochukua wewe. Maana huyo mke wake sidhani anakufikiria nini.
Sawa dada, ila haya mimi ni maisha yangu. Nimeyachagua mwenyewe. Na wewe unayesema wewe ni mzee, nimempenda mwenyewe, sikulazimishwa na mtu. Na haya ni maisha yangu. Chochote kitakachonikuta hivi leo, sitokwambia, nitapambana mwenyewe na huyo mwanaume wangu unayesema wewe ni mzee. Alafu mwanzo nimepata nusura. Au unanionea gere kwa sababu mwenzangu hujaolewa?
Umepata nusu ya kuolewa? Mm? Umepata nusu ya kuolewa, umeenda kutoa utu wako kwa mzee. Mdogo wangu, mimi ndio wa kwanza kuzaliwa na ndio wa kwanza kuliona jua. Najua mambo mengi kuliko wewe. Sawa? Najua litakukuta jambo na utanifuata.
Uo wivu, uo wivu, usizidishe ukaniroga, pakapaka wali wali mkavu, chonde usijimwaga mboga ae, eh. Mm. Mm.
Mke wangu, mimi ndo natoka hivi. Nafikiri tutaonana jioni.
Haya, wapi? Nakuuliza wapi? Yaani umeingia jana tu hapa, leo unataka kutoka. Zomboko, una shida gani wewe? Eh? Wewe una shida gani? Yaani jana tu umeingiza miguu yako, leo unataka kuchomoka hapa. Ni kama umekula miguu ya kuku. Usichotulia humu ndani kitu gani? Usiotaka kukaa na mke wako kapumzisha akili yako ni nini? Unataka kutoka uende wapi? Naongea na wewe, unataka kutoka uende wapi? Wewe mwanaume gani usiojua mahaba na mkeo jamani? Tulia hapo tukae tupate kuzungumza yaliyojiri. Wiki mbili haupo humu ndani, unategemea kuliko kumetokea nini na nini na kumezidi nini na nini? Wewe ukoje lakini mbona tabia mbaya hivyo? Yaani ulikopo kutwa nzima hapa, kama uendi kazini tunashinda wote mpaka jioni. Saa nyingine mimi ndo nakwambia nenda kwenye kahawa. Leo wa kutoka tu unajisikia tu mwenyewe unavotoka. Hapa uondoki nakwambia. Yaani uondoki nakwambia. Yaani usijui ukoje.
Ushaanza kelele zako.
Wewe Zomboko. Afu mimi naongea na wewe unaondoka. Kweli Zomboko? Nyi mwanaume ana nini? Ana shida gani huyu? Huyu kutakuwa na kitu, si bure. Zomboko kuna mchezo ananichezea huyu. Nitajua.